Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Uigizaji, yani sanaa kwa ujumla. Hili jambo unaona wizara ndo inaendesha, si ndio? Lakini wizara ndo imepambana, wasanii hata wanapata mikopo sasa hivi, sio? Sasa kwa nini sisi tusioneshe kitu kwa ajili ya taifa letu? Yaani msanii hata kuposti tu kwamba hii ni CHAN jamani, anataka apigiwe simu na wizara kwamba tusaidie kuposti, ama ni si sawa, si sawa. Tunatakiwa, hii ni nchi yetu bro, hii ni nchi yetu, tunatakiwa tuipende nchi yetu, tusapoti. Hii ni nchi yetu na hii ni serikali yetu, umenielewa? Kitu ambacho sisi tunatakiwa kukifanya. Mi sijui watu wanapata ugumu wapi, yaani mpaka mtu upigiwe simu kwamba usapoti timu yako ya taifa kweli? Mbona kuna wakati mtu anaposti tu Yanga, anaposti Simba, umeelewa? Hili ni taifa letu, tunachotakiwa kufanya ni kusapoti. Wewe ni haiwezi kubadilika kuwa wewe ni Mtanzania, umenielewa? Wewe ni Mtanzania, kwa hiyo timu yako ikifanya vibaya ni wewe, timu yako ikifanya vizuri ni wewe, unaelewa?
Labda unaweza kuwa na support kwa lugha ya Kiswahili labda.
Mi nafikiri yani tunatakiwa tujistukie hivi hawa viongozi bad luck ni kwamba mi naonesha uzalendo, lakini huwezi kunikuta kwenye matukio mbalimbali, si ndio? Huwezi kunikuta ni kwa sababu huwa natulia, unanielewa? Lakini hawa hawa wasanii ndio kila siku wanaongozana na viongozi kwenye hafla mbalimbali, si ndio? Kwenye hafla fulani utawaona wapo, si ndio? Na viongozi wanawaita, lakini kwenye jambo kama hili sio lazima uitwe. Hili ni jambo la nchi, ni tofauti na event ya mtu fulani, ya kiongozi fulani, ama event fulani, umenielewa? Hii ni jambo la taifa zima. Hii CHAN inaleta faida nyingi. Hii CHAN ni fursa. Angalia sasa hivi Tanzania inavyotangazika kwenye nchi za watu, si ndio? Hata Ulaya kwenye nchi mbalimbali wanajua kuna mashindano ya CHAN yanafanyika Tanzania, na ndo hapo unakuta tunaangalia sasa Tanzania kuna nini na nini. Ndo pale fursa nilokuambia ambayo inatakiwa watu waangalie kwamba kuna utalii, kuna mavazi yetu, kuna vitu, watu wawe creative, wabuni vitu mbalimbali ili hawa watu wa CHAN wanaokuja, kwa sababu si wachezaji peke yao, wanakuja maafisa mbalimbali waweze kutamani tena kurudi Tanzania. Sasa nani alitakiwa?
Sana.
Yes, sasa nani alitakiwa kupromote hichi kitu? Ni watu maarufu. Sio lazima upigiwe simu uambiwe promote CHAN, hapana. Wewe mwenyewe promote CHAN, sio mpaka upewe hela ya kuposti. Mbona mimi nimeingia studio nimelipa hela nyingi peke yangu, sikuambiwa na wizara nitengeneze wimbo, umeelewa? Ni mimi mwenyewe niliamua, nilisema CHAN inakuja, na mpaka leo angalia msanii gani ametoa wimbo wa CHAN, sijui. Umenielewa? Kwa hiyo
Tukushukuru sana kwa kina
haya, poa, haina noma.
Bana, mimi nataka nimalizane na wewe kwa kitu kidogo tu. Kwenye timu ya CHAN pale, timu yetu ya taifa ambayo inaenda kushiriki michuano ya CHAN, bila shaka kuna wachezaji wengi unawapenda, ila kuna mchezaji mmoja ambaye hata wakati unatunga nyimbo yako unakuwa una nguvu kabisa na unampenda sana. Ni mchezaji gani?
Basi mimi nawapenda watu wote, unajua mimi ni mzalendo. Kila mchezaji anayechezea timu ya taifa nampenda sawa.
Hakuna.
Nakwambia ukweli, yani kila mchezaji anayeitwa timu ya taifa nampenda sawa. Ukiniambia labda unampenda nani timu ya Yanga, unampenda nani timu ya Simba, unampenda nani timu gani, nitakutajia. Lakini timu ya taifa sina matabaka, I love them the same. Nampenda kila mtu usawa, kwa sababu anaipigania nembo ya taifa letu. Mtu yeyote anayepigania nembo ya taifa utakiwi kumgrade, utakiwi kumrate, utakiwi kumpa asilimia, unatakiwa umpende na umpe moyo ili aweze kupigania taifa lake.
Bwana, shukrani sana.
Yeah. Asante pia.
Shukrani sana.
Haya.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.